Nataka tu Allah Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie maisha mema, amzidishie baraka, ampe riziki yenye baraka, amkinge na shari na hasadi na vijicho na mashetani, amuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Neno moja tu, neno. Ulitegemea hili lakini kwa mwanao. Mani mpambanaji kweli kweli.
Hmm?
Mwijaku umekula dua tu leo na Yaumi Juma.
Madua mazito.
Lazima yaende haya.
Dua nzito, dua nzito, dua nzito.
Dua ya mama.
Dua nzito.
Mwijaku, kuna watu wamezima simu wanasingizia kuoa.
Lazima azime simu. Niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuishi ambao ndio tutaoa, tutafanya nini, alafu kuna kufa. Kwa hiyo unapozaliwa watu wanafurahi, unapoishi ukioa watu wanafurahi, then mwishoni unakufa watu wanalia. Kwa hiyo kikubwa tufanye mambo mema, tu focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa. Waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa. Nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kikubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshewa vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamwona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course comment, kwani wewe uko uzioni? Si comment ukija mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndio majibu sasa. Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana au wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake akautafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaona kuona hii akijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akinipa hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida, kawaida uta calculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba muhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua. Hapa ukinunua. Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30 kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shingapi? Alafu uliza gharama ya simenti shingapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge. Alafu uje unambie kujenga gharama sio gharama. Kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa hiyo siwezi kushindana naye. Ndio maana nikasema leo nialike marafiki zangu wale wanaoniamini, nitakaa nao jioni, tuta have fun, tutagonga cheers hapa. Nia na mazumuni tuna show love. Na najipo kwa sababu watu nilioita hapa wamesaidia kunipa kazi, wamesaidia mimi kukua. Umeona, na ndio maana nimeamua leo usiku wa leo mgeni rasmi atakuwa Harmonize. Kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye ananiamini, aliniamini na bado ananiamini. No matter what challenges zimetokea, lakini ni mtu ambaye ananiamini. Harmonize wale kusema siku moja Mwijaku utakuja kuwa msanii mkubwa sana na utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Leo mimi nimekuwa mtangazaji mkubwa East Africa, nafuatilia. Na kwa vijana wenzangu, nyinyi hapo wote vijana wenzangu, ukiona umefika miaka 40, jitahidi kabla ya miaka 40 kuna vitu umevikamilisha vitatu. Umeoa mke wa ndoto yako, una gari nzuri, una nyumba nzuri. Sio nyumba tu kama alizojenga kina Aristotle, sijui Msechu, zile nyumba hata wewe unajenga, jenga nyumba ya ndoto yako. Hata mtu siku akisema hapa mikoani nyumba za chini zipo.
Expensive life. Watu wako ajabu neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay, sawa. Hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Baba Levo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya Mwijaku?
Umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peleka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara. Mimi ndio nashindana naye sasa hivi. Kwa sababu bosi wake anapambana kulipa mshahara, mimi nina watu hapa wanakuja kazi kufanya usafi, kampuni zinakuja kufanya usafi hapa kwa gorofa. Bosi wake hana gorofa, mimi nina gorofa. Kwa hiyo by the way, namuonyesha kuwa mimi anatakiwa aniheshimu kama anavyomheshimu Mwambino. Kama Mwambino ananiheshimu kwa hichi nilichokifanya, why not him? Atakiwa aniheshimu kwa sababu mimi ni level ya juu sana. Yaani imagine serikali ikatoa tamko, mnaoishi nyumba za chini msitoke nje, wanatakiwa watoke kwenye magorofa. Mimi natoka, wao wanabaki ndani.
Sasa umeweka swimming juu, labda kwa nini? Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Swimming
No, umeona Davido alipoteza mtoto wake kwa uzembe mdogo sana. Kwa hiyo swimming inapokuwa chini huwezi kuificha, huwezi kuiweka kuwa secured. Mimi pale ukienda swimming pool kuna mlango hapa. Ule mlango nikifunga tena nafunga vitasa vangu vya barcode. Hamna mtoto atakayeenda kule. Na mimi nina watoto na watoto, umeona watoto wengi hapa wanakuja kutembea, wa kaka yangu na mimi wanakuja. Kwa wanapokuja hapa lolote linatokea. Maneno lolote likitokea, akifa mtoto na mimi najua mtu wa kusafiri, watu wa kuzunguruka. Kwa ndio maana nimeweka swimming pool juu kwa sababu ya security. Kwa hiyo nitaruhusu mtu kwenda kuogelea pale ninapoamua kuna mtu anawatazama. Nitafungua mlango, itaenda kutazama. Bwana wanaoga. Kama hakuna mtu wa kuangalia, basi hakuna mtu mwingine atakayeweza kunali. Tena fundi wangu njoo engineer, huyu engineer wa umeme. Huyu ndio fundi wangu, simama hapa. Huyu ndio fundi wangu wa umeme wa nyumba hii.
Ni kijana mdogo.
Kijana mdogo kabisa, huyu ndio nimempa dhamana ya kuhakikisha wiring anaifanya vizuri, anahakikisha taa zinawaka zote. Wakati niko China nilikuwa nampigia video call, bwana taa zipi tuzichukue. Kwa hiyo huyu ni kijana ambaye niwaambie tu anafanya kazi kwa uhakika, anajua nini anakifanya, na niwasihi wa Tanzania na wale ambao wanapenda mafundi wenye uhakika wamtumie huyu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel, Engineer Emmanuel. Naam.
Unapatikana wapi?
Napatikana Kigamboni Dege.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0656 34 38 45.
Yes, kijana mdogo kabisa. Kama mna wote muulizeni. Sasa huyu mkitaka kujua nyumba yangu au sio yangu, muulizeni huyu. Muulizeni huyu. Tumie huyu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel, Engineer Emmanuel. Naam.
Unapatikana wapi?
Napatikana Kigamboni Dege.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 065.